Leo tunaangalia kitu cha msingi sana. Moja ya sababu za kupata hasara katika biashara au kazi. Anahitaji kukuvusha level ya baraka, lazima kutesti kwanza. Haleluya. Lazima kutesti kwanza. Ni sana tukijenga jukwaa letu hapa, wakati mchungaji hajaja, mafundi wa jukwaa wametengeneza vizuri. Unamkuta fundi mmoja yuko kwenye jukwaa anafanya fanya hivi, si ndio hivyo? Si ndio anafanya fanya hivi kidogo eh? Anajaribu, alafu tena mpaka wanajadili kabisa, sema yule mhubiri wetu ni mnene, sema ni mnene kweli kweli, sema hivi tena wanajadili anahubirije, sema mmewahi kumuona, sema tumewahi. Yeye huwa hatulii mimbarani. Sasa basi hebu tujaribu. Hiyo ni kutest. Kabla Mungu hajakuletea mzigo wa baraka, lazima akutesti kwanza. Anasema yote hayo Bwana alikufanyia ili akujaribu, akubariki hapo baadaye. Endelea mwalimu wangu. Sikia.
Hapo usiseme moyoni mwako,
Hapo utakapoona yote haya usije ukasema moyoni mwako,
nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu.
nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Umesikia vizuri jamani? Ehe.
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Maana ndiye akupaye nguvu za kupata kitu gani? Na mimi nawaulizeni, Bwana anatoa nguvu za kutajirishwa au hatoi? Anatoa, lakini masharti ni kwamba usije ukajisifia wewe. Stop kidogo hapo tena na mwalimu, nataka watu wanitazame. Sasa tuje kwa watu wasiomjua Mungu ambao tuliwaona walikuwa na mali zao lakini baadaye wakafilisika. Mgogoro ulikuwa ni upi? Nendeni mkawachunguze vizuri. Wengi ambao wamefilisika, ambao walikuwa wako vizuri na walikuwa hawajui Mungu wala dini, kilichowafilisi ni hiki hiki ambacho kinawafilisi wa Kristo. Unitazame vizuri. Unasema kwa nini nao hawamjui Mungu? Nenda kawaangalie wakati walipokuwa na mali, walipokuwa na utajiri pale kijijini, walianza maneno ya kiburi na kebehi kwa watu. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujanielewa sema rudie. Ukiwachunguza vizuri, walipokuwa na mali walianza kunyanyasa wasionazo, wakaanza maneno ya kiburi, maneno ya kujisikia. Kumbe Mungu anawasikia. Mwisho Mungu anasema, aha, unadhani ni akili yako, unadhani ni nguvu zako ndo zikupa utajiri. Sasa leo utaona Mungu anaondoa ulinzi wake na hasara inaingia, umaskini unaingia, ili atambue yuko Mungu mbinguni. Mnamkumbuka yule mfalme aliyekuwa na kiburi kwenye Biblia? Akasema, je, hii sio Babeli niliyoijenga mimi kwa ajili yangu mimi mwenyewe? Mwisho akaambiwa utaenda kula nyasi kama wanyama. Siku moja tu akili zikaruka, akatoka kwenye enzi yake, akatoroka, akaishi maporini. Rafiki zake wakawa ni fisi, hata kumla wanashindwa, maana wanafanana na wao. Kiburi. Lakini mwisho anasema, bali wewe utamkumbuka Bwana Mungu wako. Umefika 18 mwalimu?
Nipo hapo.
Rudia 18 hiyo.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, ehe.
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
Maana ndiye akupae nguvu za kupata kitu gani? Utajiri.
ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Ndiyo, Mungu anahitaji afanye imara agano lake. Hey, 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 hapo nisikilize hapo. Kumbe kitendo cha kumtambua Bwana Mungu ni ili aendelee kufanya imara agano. Nisikilize hapa, kuna maneno mazito kidogo. Yaani wewe unapomtambua, unapomkumbuka Bwana kwenye mali zako, ni ili aweze kufanya imara agano. Aha, maana yake ni nini? Agano linasema kubariki nitafanya nini? Nitakubariki. Ili hili agano liendelee, wewe kazi yako itakuwa ni kumkumbuka Bwana Mungu wako. Unapoendelea kumtambua Mungu kwa mali zako, ya kwamba ndiye anayekupa utajiri, ndiye aliyekubariki ukapata ng'ombe, ndiye aliyekubariki ukapata duka, ndiye aliyekupatia ajira ulionayo. Maana kuna ambao wanahitaji ajira hawajapata. Unapoendelea kumkumbuka Bwana, anaimarisha agano. Kwa lugha nyingine, anaimarisha baraka. Haleluya, haleluya. Kuna ndume moja katika Biblia naipenda sana.
Yenyewe ilitambua hili na ikaimarishiwa agano vizuri kabisa. Mnatamani kumjua huyu mtu Ibrahimu, na unasema yeye alifanya fanyaje? Ngoja tujifunze habari zake kidogo. Nenda kitabu cha Mwanzo. Mwalimu, nenda kitabu cha Mwanzo sura ya 14.
Tayari.
Umeshafika tayari?
Ndiyo.
Hebu anza fungu la kwanza hapo. Nataka tuhesabu idadi ya wafalme wanaokwenda kupigana na idadi ya wafalme ambao wanapigwa. Sasa sikia kidogo. Jamani, nyie wengine wote tumsikilize mwalimu anavyosoma. Alafu akisoma jina la mfalme mmoja mnasema moja. Tuko sawa sawa? Akisoma jina la mfalme wa pili mnasema ngapi? Mbili. Hao ni wale wanaokwenda kupiga. Sasa usije ukasikia mfalme wa, ukisikia nchi inatajwa alafu unasema mbili. Taja, yani sema moja au mbili kwenye jina la mfalme peke yake, sio jina la nchi. Tumeelewana? Wote mliofanya mitihani zamani zile mnakumbuka kwenye mitihani panaandikwa failure to follow instruction. Ukishindwa kufuata maelekezo itakupelekea kuanguka nini? Mtihani. Haya, mwalimu anza sasa.
Ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari.
Sasa kusubiri. Wamesubiria mpaka walipotaja nchi ndio wanasema moja. Ukisikia jina la mfalme ndipo unafanya nini? Haya, anza sasa mwalimu.
Ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari na Kedorlaoma.
Umesikia wanavyochanganya mafaili? Haya. Wamechanganya mafaili. Tuanze upya. Anza mwalimu, twende.
Ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme.
Jamani, jina likitajwa tu. Ngoja niwape mfano. Nisikilizeni mimi sasa. Twende, soma.
Ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari na Kedorlaoma mfalme wa Elamu.
Moja, mbili, tatu. Umesikia eh? Haya, twende tuanze mwanzo sasa.
Ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari na Kedorlaoma mfalme wa Elamu na Tidali mfalme wa Goimu walifanya vita na Bera mfalme wa Sodoma.
Mwalimu, na wewe nitakukata maksi sasa. Tulisema hapa tunaangalia walioenda kupigana peke yake. Jumla wako wangapi waliokwenda kupigana? Wako wangapi waliokwenda kupigana? Wanne. Wanapigana wafalme wangapi? Tuwahesabu ambao wanapigwa sasa. Twende.
Walifanya vita na Bera mfalme wa Sodoma na Birsha mfalme wa Gomora na Shinabu mfalme wa Adma na Shemeberi mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela ndiyo Soari.
Wako wangapi wanaokwenda kupiga? Wanaopigwa? Sasa hakikisha sasa, soma vizuri, hakikisha kweli. Mwalimu, hakikisha wanaokwenda kupiga wako wanne kweli. Hebu hakikisha hapo.
Wanaoenda kupiga: Amrafeli 1, Arioko 2, Kedorlaoma 3, Tidali 4. Wanaopigwa: Bera 1, Birsha 2, Shinabu 3, Shemeberi 4, Soari 5.
Nakukata maksi mwalimu hapo mwisho. Swali ni nchi. Yaani hapo kuna mfalme mmoja anatawala nchi mbili. Au utakuta kuna nchi moja ina majina mawili. Hapo mwishoni mwishoni hapo. Hapo uliposoma Soari hapo. Hebu soma tena hiyo sentence yenye Soari hiyo.
Na mfalme wa Bela ndiyo Soari.
Ndiyo.
Soari.
Kwa hiyo hiyo Bela jina lake lingine ni nini?
Soari.
Soari. Kwa hiyo wanaopigwa wako wangapi? Wanaopigwa ni wangapi? Wanaopiga? Wanaopigwa? Wanaopiga, wanaopigwa hivi hivi, na mbinguni ni hivi hivi. Mwalimu tusaidie sasa. Wanaopiga wako wangapi?
Wanne.
Wanaopigwa.
Wanne.
Simuona mwalimu mpaka watu wamekataa sasa. Pastor, wako sahihi? Aya, ngoja pastor anatuhesabia hapa. Namuona pastor yuko busy kutuhesabia. Aya, mchungaji tuambie.
Unajua hii Biblia ndio Biblia ni moja, lakini madhehebu yako mangapi? Mengi. Mgogoro huko hapa hapa. Kila mmoja anaelewa kivyake. Anaanzisha tu kanisa lake, Kingdom Principle. Anaweka kibao hapo. Na uzuri makanisa yote yanaanzishwa na majina ya Kiingereza. Sijaona la Kigogo. Mangapi bwana pastor? Wao wafalme wako wangapi? Wanaopigwa wako wanne. Kwa hiyo mmekubali? Mmeridhia? Mwalimu, wakapigana na, hebu sikia. Subiri. Wakapigana na, soma.
Walifanya vita na Bera mfalme wa Shinabu, Bera mfalme wa Sodoma, na Birsha mfalme wa Gomora, na Shinabu mfalme wa Adma, na Shemeberi mfalme wa Seboimu, na mfalme wa Bela ndiyo Soari.
Bela moja, mbili, tatu, nne. Kwa hiyo ni wangapi?
Wanne.
Ina maana hapo ni draw. Si ndio maana yake? 4 kwa ngapi? Kwa 4. Haya mwalimu endelea. Tumepata sasa kuchangamsha ubongo. Endelea.
Hao wote wakakutana panapo bonde la Sidimu kwenye bahari ya chumvi.
Ndio. Naam.
Miaka 12 walimtumikia Kedorlaoma, hata mwaka wa 13 wakaasi.
Ndio.
Na mwaka wa 14 akaja Kedorlaoma mfalme na wafalme waliokuwa pamoja naye, wakawapiga Warefai katika Ashteroth Karnaim
Dada, mpaka uwe mpare ndipo unaweza ukatamka hayo maneno yenye hiyo the nyingi. Haya endelea.
na Wazuzi katika Hamu, na Waemi katika Shawe Kiriathaimu.
Ndio. Nenda fungu la 8.
Mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora na mfalme wa Adma na mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela ndiyo Soari wakatoka wakapanga vita panapo bonde la Sidimu, wapigane na Kedorlaoma mfalme wa Elamu na Tidali mfalme wa Goimu
Kuna mahali uongo wenu tunakwenda kuungamua, Mkae sawa sawa, Tuko sawa? Na waandaa kisaikolojia. Mnaenda kukamatwa na Biblia sasa hivi. Endelea dada yangu, haiachi mtu salama. Endelea.
na Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari, wafalme wanne juu ya wale watano.
Jamani, mmesikia hiyo? Kwa hiyo tuamue nani mkweli, Biblia au sisi? Mwalimu anagoma, anasema hapana. Hamkunielewa kwa nini nimewakazania ile namba. Sasa naomba unitazame kidogo. Siku zote Biblia iko hivi. Kuna saa unaweza ukasoma andiko na kulirudia, kumbe unasoma kitu ambacho umekizoea kwenye akili yako. Kwa hiyo hutapata kitu kwenye andiko. Yaani kuna saa utasoma kabisa ubatizo, ila kwa sababu ulikariri ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji, kumbe saa ile anaongelea ubatizo wa mateso. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo lazima uwe makini kidogo. Wafalme wangapi jamani amesema hapo? Dhidi ya wafalme wangapi? Wanne. Endelea dada yangu.
Na bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami,
Bonde lilikuwa limejaa mashimo ya lami, ndio.
nao wafalme wa Sodoma na Gomora wakakimbia,
Hao wafalme wa Sodoma na Gomora wakafanya nini? Wakakimbia, ndio.
wakaanguka huko,
Wakaanguka huko.
nao waliosalia wakakimbilia milimani.
Ishia hapo. Naomba unitazame sasa. Walipopambana hawa wote wakapiga hii vita jinsi walivyopiga sasa. Hawa ambao walikuwa na nguvu kuzidi wenzao, cha ajabu ni hiki. Wakawazidi watu wa Sodoma na Gomora, wakachukua mali zote, wakamchukua mpaka ngoja twende. Nani ndugu yake Ibrahimu alikuwa anaishi Sodoma? Ni nani? Lutu. Lutu naye akachukuliwa. Biblia inasema mtu mmoja kwa bahati akakimbia akamuona Ibrahimu, akamwambia ndugu yako amechukuliwa mateka. Ibrahimu akachukua vijana wa nyumbani kwake, Biblia inasema waliozaliwa nyumbani kwake wanatosha kuunda jeshi. Hujanielewa? Yaani Ibrahimu, vijana waliozaliwa kwake, watoto wa house boy na house girl wake, yaani ana mahouse girl mpaka wamezaliana hapo nyumbani, wametengeneza jeshi. Hebu nipungie mkono kidogo kama unaanza kunielewa. Wewe una house girl wangapi? Huyo mmoja tu imekuwa matangazo. Mwenzio mpaka anaunda jeshi. Akaenda akapigana. Biblia inasema aliwapigana akawashinda wafalme wangapi? Wafalme wangapi walioshindwa? Mvua ndio imewafanya nidanganye ili uongee kama vile sikusikii. Kumbe unasubiria subiria ili uone mimi nitatamkaje. Lakini sikia, alivyowashinda hawa sasa, wakati anarudi, Biblia inasema Ibrahimu alikuwa na namba nyingine. Huyu jamaa ni namba nyingine. Anakwenda kupigana mwenyewe. Alafu anateka nyara, akampata Lutu na wengine wote akarudi nao. Yaani watu wa nyumbani kwake wanatosha kuunda jeshi. Hai, huyu mtu sio wa kawaida. Hapa tuna watu wanajidai wana hela, lakini waambie wa nyumbani kwako wanatosha hata kufukuza majambazi. Majambazi wakija, si mnaingia kwenye uvungu wa kitanda wote. Kwa Ibrahimu akitembelea, mzee Ibrahimu tu anasema hey, upande huu amkeni. Uwe. Hey. Wakati anarudi sasa, Biblia inasema mfalme wa Sodoma akamlaki Ibrahim. Lakini walipokutana na Ibrahim, kuna mambo nimeyapenda ambayo leo nataka mjifunze. Jambo la kwanza, mfalme akaanza kumsifia Ibrahimu na baadaye akamwambia, nirudishie watu wangu, lakini nyara zote waweza kwenda nazo. Sikia majibu ya Ibrahimu ni haya. Akamwambia, sikia, sitaondoka na kitu hata hiki, nitakurudishia watu na mali. Sikia maneno yake, ili usije ukasema nalimtajirisha Ibrahimu. Sitaki hayo maneno. Na wewe nitazame, usipende sana misaada, tumia akili yako. Asilimia kubwa ya watu ambao wanakusaidia wanakutangaza. Mwangalie jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Usipende sana misaada, pambana wewe mwenyewe. Haleluya. Unasema lakini mchungaji, kuna wakati ambapo kweli nahitaji msaada. Sasa ngoja nikwambie, saa ikifika Mungu atawaleta watu sahihi kukusaidia. Watu sahihi kukusaidia. Usianze kuzunguka na kutangaza, hey, jamani mnisaidie, hamuoni mimi nina shida, jamani kwa kweli hamuoni. Watakuja ambao kazi yao ni kukusema. Siku ukifanikiwa wanaanza matangazo. Msimuone biashara yake iko namna ile, aliyemtoa ni mimi. Aliwahi kuishiwa huyu, alipauka. Hey, acha tu. Hey, ikawaje? Mimi ndo nilimtoa. Hata buku alikuwa hana. Tuongeeni ukweli, tuache unafiki. Utajisikiaje ukimsikia mtu anakusema hivyo? Mimi kuna wakati nilikosa ada, wakati nasoma, niko mwaka wa kwanza nakumbuka, Bugema University. Wale ambao wamejisomesha kama mimi wanajua uchungu wake na uzito wake. Huyu hapa mchungaji ni mmoja wapo huyu hapa. Inauma, unaenda kuomba ada kwa mtu, anakutazama namna hii kwanza, anakwambia subiri kidogo ninywe chai, nikimaliza tutaongea. Siku moja niko kanisani, nilimwomba ada mtu fulani, siku akawa ndiye mhubiri. Na nimekaa pale, akaanza kusimulia watu aliowahi kuwasaidia, na mimi ndio naenda kupewa hela Jumatatu yake. Kwa wakati anasimulia pale nikasema, anayefuata sasa.
Nitatajwa mimi sasa. Na nimekaa hapo. Na unajua wanagia ya kudai kwamba anavyoongea utadhani anahamasisha watu kusaidia wengine. Sijui umenielewa eh? Yaani mfano, muwe mnasaidia watu. Kuna baraka kwenye kusaidia. Hata mimi nilimsaidia huyu Juma hapa. Sitasahau sikio niko pale, nikaanza kuomba kimoyomoyo. Nikasema, Mungu, kama una mpango wa kunitumia kwa nguvu baada ya masomo haya, na siku nikitumika kwa nguvu, huyu Bwana atajiinua kwamba ni yeye, asinipe ada. Na Mungu nakusihi, moja ya ishara ya kwamba umenisikia ombi langu, ya kwanza ni hii, asinikumbuke hapo mimbarani, asije akanitaja hapa sasa hivi. Lakini ishara ya pili, Baba, hata Jumatatu aliyosema atanipigia simu, asinipigie. Nikiona mawili yametendeka, nitajua umegoma, asinisaidie. Cha kwanza akanisahau, hakunisema pale, na niko siti za mbele. Maana unajua huwezi kunielewa mpaka yakukute. Unawaza uondoke, ila unafikiria nikiondoka ndipo ataniona. Ila unanyanyuka unatembea ndipo anakumbuka sema, hata huyu mbaga anayepita hapa Jumatatu. Mwisho anasema bora nibaki wapi? Amalize. Alipomaliza hakunitaja. Nikasema asante Yesu. Jumapili ikafika. Na wakati huo nisiwezi kusahau nilikuwa na upungufu wa 800,000. 800,000 mwaka wa 2004. Ha? Sio mchezo. Ha. Basi nakumbuka niko pale kwa babangu mdogo kule Tabata, nikawa ninaomba tena, nikasema Mungu, yani kale kawazo kakutaka hela kamekuja tena. Sijui kama unanielewa. Mwisho nasema Baba, au mtumie tu. Kama unaweza kufunga midomo ya watu na jana ulimfunga, sinaweza ukamfunga hata kwa baadaye asinisemeseme. Lakini kumbe Mungu anaelewa. Unajua anamheshimu huyu Mungu, anajua ya mbele kuliko sisi. Jumatatu kufika mpaka jioni hakuna simu ya yule bwana. Nilikuwa na kasimu kangu wakati huo, ka Siemens. Hamwezi kukumbuka nyinyi sasa hivi ambao mna simu za kisasa. Nilikuwa na ka Siemens kangu kadogo. Ukikazima wakati kanazima hivi, kuna kama vyura hivi vinapita pale, hapo ndio kanazima. Hako. Unahakikisha chaji iko full, usije ukapigiwa simu ya hela. Jumatatu ikapita hakunipigia simu. Nikasema Mungu, nimeelewa umegoma asinipe huyu. Na mimi ninavyoongea hivi naongea na watu kwa sababu wakati mwingine nikisema matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yangu, watu wanafikiri kama vile mimi ni tofauti na wao, na mimi ni kama wewe. Jumanne ubinadamu ukaniingia tena. Au nimpigie. Wakati Mungu ameshajibu nini? Ombi kwamba huyu atakutangaza. Nakumbuka nishamwambia Mungu kama una mpango wa kunitumia kwa viwango vya juu, huyu mtu asije akachukua sifa. Nataka sifa ibaki kuwa ya nani? Ya kwako. Ubinadamu kaingia tena, nikashika ile Siemens yangu. Nikaanza kumpigia simu, ikaita ita na wewe, ita na wewe, hakuna hapokei. Mwisho nikasema Mungu, nifundishe kuyatii mapenzi yako. Unajua kutii mapenzi ya Mungu lazima ufundishwe kwanza. Bila hivyo kwa ubinadamu kanafanya nini? Kanakuja. Nikasema Mungu nifundishe, nikatulia. Na nisije nikakudanganya. Niliondoka nikaenda Bugema, sina hela ya kutosha. Ukisikia imani inapimwa, hapo ndipo inapimwa. Najua unataka kujua hivi nini kilitokea baada ya hapo. Mungu aliniletea watu ambao walikuja kunisaidia. Na mmoja wao mpaka hivi ninavyoongea yupo. Wakati alikuwa ni kiongozi wa serikali mkubwa lakini mnyenyekevu. Kuna siku nimetoa ushuhuda huu akiwa amekaa kanisani mahala fulani. Wakati natoa ushuhuda alikuwa yuko amekaa, akanipa signal ya kuniambia pyu. Na baada ya pale jioni yake alinipigia akaniambia, mchungaji, Unajua kila ukitoa ushuhuda natoa jasho mikononi. Nikamwambia kwa nini? Anasema naona kama utanisema hivi. Na mimi nilimwambia Mungu, msaada niliokupa ukisoma sitaki watu wajue. Nikamwambia na mimi sikutaji, ila nawaambia tu watu wajue kuna Mungu mbinguni. Bwana akaniinulia watu walinisaidia. Pastor Chacha, nilisoma Bugema kitajiri mpaka namaliza, sikumaliza kwa shida, kwa raha. Mimi nasoma alafu namiliki redio inayocheza kanda. Watu hawaelewi hawa. Hii kizazi hakijui kanda hiki. Tulikuwa na kanda unabonyeza hivi inagoma kabisa, inalia, unatoa unaipiga piga tena kwenye mapaja hapa kaka kaka, alafu unarudisha. Nilikuwa na redio. Nilikuwa na ka TV kadogo. Kale ka kitumbo kale. Kadogo hivi kametulia namna hii. Nisikilize, napokufundisha nikikwambia hivi, mtegemee Mungu. Sikwambii theory za Biblia, nakwambia kitu ambacho nimekiishi mimi mwenyewe nakifahamu jinsi kilivyo. Na ukiona kuna watu hawakusaidii usilalamike, unaepushiwa majanga. Acha kulalamika. Unajua wakati mwingine Mungu anatupitishia mazingira hayo ili tukitoka tumrudishie utukufu yeye. Na kuna wakati akili zetu zinagoma kabisa kabisa. Ukiona imekwama, tulia hapo hapo, Mungu ameandaa mlango wa kutokea. Ibrahimu aliporudi anamwambia sitaki niondoke na cha kwako, maana unaweza kusema umenitajirisha. Wakafuta hiyo. Lakini cha pili Ibrahimu akafanya hivi. Nisikilize hapa. Maana yake anamwambia huyu, utajiri wangu hautokani na wewe au vita nayopiga, unatokana na Mungu anayenibariki. Namba mbili, akakutana na mtu anaitwa Melkizedeki, mfalme wa Salemu. Ibrahimu alipomuona akamjua ni mtu wa Mungu. Biblia inasema akampa sehemu ya ngapi? Ya 10, akatoa zaka Ibrahimu. Watu wengi wanafikiri tunatoa zaka ili tubarikiwe kama tulivyosema jana. Nakumbuka vizuri jana. Nikwambie, zaka hatutoi ili tubarikiwe. Zaka tunatoa kwa vile tumetambua baraka za Mungu. Mtu ambaye anajiona hiyo mali aliipata kwa nguvu zake mwenyewe, mwache ale zaka. Ila yeyote ambaye anajua hiyo mali aliipata kwa nguvu za Mungu, atarudisha kilicho cha Mungu. Haleluya. Akamrudishia. Nasikia hii kidogo. Aliweka vizuri mwalimu Christopher, mwingine mnamfuatilia sana. Aliweka vizuri hii sentence na nilipenda sana alivyoiweka. Anasema hivi, katika makosa tunayofanya katika utoaji wa sadaka na zaka zetu ni kwamba tunadhani tunawapa watu zaka. Ha? Lakini kiukweli hatumpi mtu zaka, tunampa nani? Mungu. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia hivi straight, tunatabasamu tunacheka, baadaye akaniambia mchungaji, nikamwambia naam. Akasema unajua sisi ndio waajiri wenu. Nikamwambia akina nani? Akasema sisi washiriki. Nikamwambia kwa kigezo kipi? Akaniambia sisi ndio tunatoa zaka alafu nyinyi mpate mishahara. Nikamwambia tengua kauli. Kwa nini? Nikamwambia tengua kauli, siishi kwa zaka mimi hata siku moja. Na mimi sili zaka. Na nyie nawaambieni leo, kama ingekuwa mimi ninalipwa zaka, nisingekuwa natakiwa kutoa zaka. Naongea na watu au na binadamu. Mna habari wachungaji wanatoa zaka? Au mlikuwa hamjui? Wanatoa zaka. Kama hiyo zaka ni kwa ajili ya wao, yani wao wanakula zaka, inakuwaje nao watoe zaka? Ingekuwa mimi hiyo zaka ni ya kwangu mimi, nisingetoa zaka. Kwa sababu sinakuja kwangu. Sijui kama unanielewa eh? Sinakula, unanielewa vizuri lakini inatoka mfuko inaingia. Si mimi huyo mla zaka. Naikula. Lakini zaka sio ya kwangu, zaka ni ya nani? Mungu. Sasa ndiye ana watu wake ambao wanaipokea. Nilipenda sana hii statement kwamba unapoenda kanisani kutoa zaka au sadaka, isikie vizuri hii, usianze kuwaza habari ya mtu. Mtu mwingine anabifu na mchungaji, anabifu na mzee wa kanisa, anaacha kutoa zaka. Tuko sawa sawa? Ukiacha kutoa zaka na sadaka kwa sababu unabifu na mchungaji wako, unabifu na mzee wako wa kanisa, ina maana hao ndio unawalipa zaka na hao ndio miungu yako. Tumeelewana eh? Hao ndio miungu.
Lakini kama Mungu wako yuko mbinguni, zaka haizuiliwi na mchungaji.